Kwa hiyo ukiona Mungu anasema apata kuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yako, cha kwanza unachopaswa kukamata ni kwamba kuna watu wanaweza kujaribu kusimama mbele ya mtu ili kumzuia. Kuna mtu ananielewa? Anaposema apata kuwa na mtu atakayesimama mbele yako, maana yake amewahi kuona watu wakiwa na maono makubwa, amewahi kuona watu wakiwa na ndoto kubwa, amewahi kuona watu wakiwa na malengo makubwa, lakini ghafla shangazi yake mchawi akasimama mbele yake. Si kama unanielewa? Amewahi kuona watu wana akili darasani, lakini kila ukifika mtihani ugonjwa unasimama mbele yake. Alafu anarudia mwaka mara ya kwanza, anarudia mara ya pili, mwisho anasema mimi mambo ya shule sitaki. Tayari kuna mtu amesimama mbele yake. Kila aliyesimama mbele yako anaanguka kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Mungu hawezi kusema kitu ambacho hajawahi kuona au hajaona, hata kama hakijawahi kutokea kwenye uungu wake, anaona uwezekano. Kwa anaposema hapata kuwa na mtu atakayesimama mbele yako, maana yake Mungu anajua kuna wanadamu huwa wanajipanga kusimama mbele za watu, na bahati mbaya inaonesha wa kwanza kabisa kujaribu kuzuia watu sio shetani. Wa kwanza kabisa anayetaka kuzuia sio shetani. Sasa nikwambie, sio mapepo wala sio mizimu ya kwenu. Wa kwanza anayetaka kuzuia ni mtu. Inawezekana anayetaka kuzuia ni huyo boyfriend ambaye anataka akupe mimba ili masomo yako yaishie njiani. Inawezekana kabisa safari hii anakuita baby, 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 na wewe unafikiri ni baby, na ulivyo likubwa unafikiri wewe ni baby kweli. Huyu anataka kuzuia huyo. Inawezekana anayetaka kuzuia ni mwalimu mmoja tu wa somo fulani darasani ambaye ana roho ya kuzimu ya uharibifu, ametumwa na kuzimu akucheleweshe, akukatishe tamaa kwa sababu ya coursework moja. Wewe unafikiri ni kawaida, huyu mwalimu huwa ni mtata, huyu mwalimu huwa ni msumbufu. Kumbe ni mtu amekuwa programmed na kuzimu ili akuzuie. Kumbe wa kwanza wanaozuia watu ni watu. Kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 3, nafikiri ule mstari wa 11, anasema shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Kumbe wanaotoa taji za watu sio mashetani, wanaotoa taji za watu ni watu. Tunapozungumzia taji, tunaongelea tuzo ya mwisho anayopewa mshindi. Kwa hiyo kwenye maisha haya unaweza kukuta tuzo ya mwisho wewe ni rais wa nchi, lakini ukashangaa hapa katikati akatokea mtu akadivert destiny yako. Inawezekana mwisho wewe ni mhubiri mkubwa kuliko hata akina Michael Ropo, kuliko akina Joshua Selman, lakini akatokea mtu mmoja akakupa mwili wake, injili ikaishia hapo. Mtu mmoja aseme tofia kwa maana yake Mungu na aepushie mbali. Haya haya, sauti unayo, mimba moja tu inakatiza ndoto. Kila ukiinuka anasema yule alizalia nyumbani, anaimba nini sasa? Kila ukitokea hivyo anasema yule mhubiri ambaye hajui kufunga zipu sasa. Kwa hiyo Mungu anamsemesha Yoshua, anamwambia apata kuwa na mtu. Kumbe kama ambavyo Mungu ana watu wa kupeleka kwenye hatima, shetani naye ana watu wa kuzuia hatima. Wanaopeleka watu kwenye hatima ni watu, na wanaozuia watu wasiende kwenye hatima, sijasikia, wanaopeleka watu kwenye hatima na wanaozuia watu wasifikie hatima zao. Kama ambavyo Mungu ana watu wa kupeleka kwenye hatima yako, shetani naye ana watu. Mungu akitaka kufanya kitu duniani anatumia watu, na shetani akitaka kufanya kitu haji mwenyewe na mkia wake na pembe, anatumia mtu. Kumbe vita iliyoko duniani ni vita ya watu. Mwenye watu sahihi anatamba kwenye maisha, na asiye na watu sahihi anaharibikiwa na maisha. Watu wanaozuia watu wana ngazi, wana viwango tofauti. Ndio maana amesema yeyote. Maana yake kumbe unaweza ukamshinda wa kwanza, ukakuta mwingine ambaye ana kiwango tofauti. Ukamshinda huyu ukakutana. Kumbe inaonekana kwenye maisha haya, maisha haya ni mashindano dhidi ya watu wanaotaka kutuzuia. Utamwepuka aliyetumwa ukiwa kijana, utakutana aliyetumwa ukiwa mzee. Shetani ana watu. Ndio maana Mungu anasema apata kuwa na mtu yeyote. Yeyote maana yake kuna makundi, kuna viwango, kuna ngazi za watu wazuiao watu, watu wasimamao kuzuia wengine. Wapo watu wa staili mbalimbali kuzimu nao. Akikushindwa kwenye dhambi, anakuinulia mtu wa kuzuia kwa maneno yake kwamba ni Mefibosheti, sema sasa ni kilema, huyu hafai, hana kazi ya kufanya Ikulu, kwa hiyo hafai huyu, huyu ni wa kuweka kwenye kambi za walemavu. Kumbe kila siku shetani ameshapanga mtu wa kuzuia. Ndio maana unaweza ukashangaa umekaa wiki nzima hujaomba, umezuiwa kiwango cha wiki. Nilipokuwa sekondari nilikuwa ninafunga, sasa hivi umefungwa. Unaongea lugha za wakati uliopita, past impossible tense.
Mimi waulize watu, waulize niliosoma nao Iyunga, waulize watu ambao walimaliza 2010. Muulize, jamani, wewe marehemu huko 2010 au huko wapi? Mimi zama zangu nilikuwa nikitokea hivi watu wanaanza kuanguka. Sasa hivi nikitokea hivi hata waliokuwa wameanguka wanasimama. Hakuna sifa kwenye wakati uliopita. Sifa zipo kwenye leo na kesho. Shetani akikufanya uanze kusema mambo ya jana wakati unaishi leo, maana yake amekuzuia kuishi leo na amekuzuia kuiona kesho. Kumbe kila siku ni siku ya vita. Kumbe kila siku ni siku ya kutokuwa na mzaa tena, kwa sababu kila siku kuna mtu anataka kuizuia hiyo siku. Hiyo siku kuzimwa wakati tamaa, wanasema tulimkosa wiki iliyopita, ila wiki hii lazima. Unashangaa nguvu ya kuomba imeisha. Unashangaa umeanza kurudia tabia ulizokuwa umeziacha. Wewe unasema tu ni ubinadamu. Anga la Mbeya ni zito. Sio anga la Mbeya. Kila siku ya maisha yako kuna mtu mzito anayesababisha anga liwe zito.